Yaani kwa utulivu tu mkawaulize hili swali, walifikiria nini? Waliwaza nini kwenye vichwa vyao? Wakaja Benjamin Mkapa hawajafanya mazoezi kuja kucheza na Yanga. Unajua kuna kucheza na Yanga alafu kuna kumzuia Pacome. Walichokifanya tarehe 8, kilichotokea tarehe 15, walichokifanya tarehe 24, sijui wakasusia press conference, wakasusia sijui kikao cha mechi. Ningewaona watu wa maana kama wangesusa kuja. Sio unasusia kikao cha posa alafu kwenye ndoa unaenda. Yaani bora ukatae posa, unakuja kwenye kikao cha ndoa huna maandalizi na Yanga. Mimi sijui waliwaza nini hawa watu. Alafu maneno mengi. Huu kimya una kitu. Huu kimya huu. Kumbe maskini ya Mungu wanadaiana bonus huko. Wakusema hayupo. Kimya, wanadaiana bonus kimya kimya huko. Watu hawafanyi mazoezi asubuhi kwenye vikao, mchana kwenye vikao, watu wanataka chao. Mnawaleta wacheze na Yanga kweli? Kwa mfano wangekubaliana tucheze tarehe 8, yaani ile siku tu timu ingekuja. Sasa hivi hawajasahau hata kama ni maumivu. Mwezi wa tatu mpaka mwezi huu wa sita kweli hawajasahau. Hata kama ni operation imefanyiwa haijafunga hiyo. Haya, leo kidonda kibichi ndio wameanza nacho. Kurukaruka huko. Juzi nilipost nikawaambia kodi niliwapa hawakuelewa hao. Haya maharage yanavyoiva iva yanarukaruka haya ndio yanakwenda kuiva haya. Yaani sisi Yanga niwaambie ukweli. Hizo sarakasi zao mara wamesusa hiki, wameingia huko walikuwa sisi tulikuwa tunaonaje ujue? Tulikuwa tunaona kama mtu kaenda msibani kakuta daftari ya rambirambi afu kaanza kulemba mwandiko kwenye kuandika hela yake. Yaani unajua unakuja kwenye msiba. Yaani wewe ukifika tu Benjamin Mkapa unakufa. Alafu unalemba lemba njia huku unatoka huku unakwenda huku. Kwa timu ipi ya kuitishia Yanga? Kwa nani? Maana walikuwa wamejitumua katikati hapo. Mnachukuaje ubingwa? Amjamkaba. Mtoto wa watu jana kaja Super Black imekolea. Kapiga na wei, washamdanganya huko. Twende ukawadimue. Udimue Yanga? Sisi. Yaani tukae kabisa tunuie ubingwa ndio tudimue. Jana yeye na wenzake wote wakawa kikosi cha usalama cha kumlinda Pacome udadadeki wote. Na walipochoka wakamwachia mwenzao mmoja msala. Hili swali mkawaulize, mliwaza nini hamjafanya mazoezi mkaenda Benjamin Mkapa? Na bahati nzuri hii timu mimi anashabikia baba yangu, na ndio inachoniuma hicho. Bahati mbaya, Bahati mbaya, yaani inaniumiza kwa sababu mzee wangu naye anamjumuisha kwenye hilo kapu. Hivi kweli mnaenda kwenye dabi ya ubingwa, mzee Msumi, dabi ya ubingwa. Yaani anayefungwa anaacha ubingwa. Hata watu wenu hamjawaandaa. Maana unajua tu ukweli tulijimwaya mwaya pale uwanjani bwana. Tulikuwa tuko wenyewe tu. Tarehe 20 tuko wenyewe. Tunajimwaya mwaya tu pale. Siku ya mchezo tuko wenyewe uwanjani. Alafu utegemee usife. Yaani Yanga utuachie tujimwae mwae. Maanake hizo mara nne hizo tumekugonga kidogo unasumbua sumbua. Hii wakatususia mpaka vitu vyote, eti Yanga fanyeni tu, si tupo kimya. Ukimya uoga huo. Tukajimwaya mwaya pale wenyewe. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Yep. Wanakuja kushtuka saa 8 mchana, watu washaswali na adhuhuri. Saa 8 mchana. Hehe, jamani. Hivi nani aliwaitaga hawa makoro? Hili jina hilo la maana yake. Yaani saa 8 mchana adhuhuri ishaswaliwa.
Wewe ndio unashtua watu, jamani, maandalizi, maandalizi yapi? Akili zao ndogo, eti wanadanganyana kwamba tukae kimya tuwanyime Yanga hela. Maskini ya Mungu wa Viola. Sisi hela tumepata jana. Nendeni Ncard kawaulizeni ripoti ya mauzo ya tiketi ya mechi ya jana, watawaambia. Maana jana nimwambia, mnaweza mkafikiri nimetunga hizi takwimu. Watu 51,000 walikata tiketi. Unazungumza zaidi ya milioni 400 sio na ngapi huko mbele huko. Lakini wale watu ambao walikata tiketi asilimia karibia 30 mpaka 40 hawakuja uwanjani. Sisi hela tulipata. Kwa hiyo waliokosa haki ya kuja uwanjani kwa namba ya jana ni mashabiki wao ambao walinunua tiketi na Viola amekosa msimamo na wakaamua kukaa nyumbani. Kwa hiyo wao kwa kutokufikiria kwa ukubwa wakaamini wanainyima tu Yanga mapato. Kumbe Yanga tushaingiza chetu kiko hapa. Wao hawajaja, timu yao wameitelekeza uwanjani, mashabiki wao hawapo. Sasa hapo umeikomoa Yanga, umeikomoa timu yako. Huo ukimya waliokuwa nao kugomea sio mkutano nini, walikuwa wanaikomoa Yanga au wanajikomoa wenyewe? Maana mimi siona walichotukomoa. Hela tumepata, ubingwa tumebeba. Wao wamebeba nini wao? Si lawama. Kutoka jana walichobeba wao nini? Si lawama. Sasa kila mtu anamlaumu mwenzake. Kuna watu mpaka leo wameweka kindee kwenye simu, hawataki kuwasha. Vitu vya kitotototo tu, vitu vya kishamba shamba tu umeviwekea msisitizo, vimeenda kuwaingiza shimoni. Sasa tuwaeleze. Maana nimeona mijadala imekuwa mingi kwamba imefika mara 5 imesha nini, sisi tumechoka. Yanga hatujachoka kumfunga Simba. Tuwe very clear. Hatujachoka. Na kadri tunavyozidi kushinda ndio uchu unaongezeka. Kadri tunavyozidi kuwakanda ndio uchu wetu wa kupata zaidi unaongezeka. Yaani saa mtoto umemlambisha asali hivi. Malengo yetu kwanza tutakwenda kupumzika zikifika 10. Yaani vipigo hivi viende mpaka mara 10 mfululizo. Ndio hapo Yanga tutaketi chini kuulizana, huyu ni mtani wetu kweli huyu? Hapo sasa hivi bado tunamuona ana nguvu na anajimudu. Kwa tutaendelea kumshughulikia mpaka zifike mara 10 mfululizo. Na Allah Jalala atafungua ligi msimu ujao na ngao tena. Maana unajua sio mbali, wasifikiri wanaongea kafikiri mbali. Ni Septemba hapo. Mwezi wa 9 wa Kiswahili tena. Tutakuja kubisha hodi hapo. Tena itakuwa mara ya 6 inshallah. Kwenye ligi zikiwa 2 na kuwa ngapi? 8. Amna kwenye CRB wakijichanganya 9. Kwa msimu ujao majaliwa Mwenyezi Mungu yakienda sawa, tukijaliwa uhai, tutakutana tena hapa tukizungumza tumemfunga Simba mara 9 mfululizo. Na inawezekana.
Tutaomba na Champions League hizo tano.
Kama kila mwaka kazi yao ni kujenga timu, inawezekana. Sababu sasa hivi nimeona watu ambao wanatakiwa wakati wameshafika 20. Wachezaji ambao wanatakiwa wafukuzwe wamefika 20. Kwa hiyo maana yake msimu ujao upya tena. Na walivyokuwa wanaamudu watu wao, wakishapiga 20 wapya wengine wataita press, tunajenga timu upya. Wakishafanya miujiza yao pale, tunataka ubingwa. Mwisho wa msimu wanapoteana. Hatujachoka. Ni 5 mfululizo na tunaelekea zifike 10 mfululizo na zitafika. Kwa timu tunayoitengeneza msimu ujao, kwa uongozi imara ambao tuko nao, kwa support tunaipata kwa wanachama wetu, hizi 10 zitafika mfululizo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Zitafika. Zitafika, wala sio utani. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kumlaumu, wajue huyo mtu hayuko peke yake. Maana nimeona wanasema jana, Sijui kuna mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Umesikia? Na mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Sisi tunayemtumia yupo na sio huyo. Yupo hapo. Mbaya mkija kushtuka huyo mtu wetu hapo. Kabati limejaa humu ndani. Kabati la makombe limejaa. Manake watu hao hawakubali, unajua kama sisi tumewazidi uwezo. Hawakubali kama sisi tuna uongozi bora. Hivi kwa mfano ukimchukua injinia mmoja, injinia Hersi mmoja peke yake, ukamsimamisha, utamfananisha na nani katika upande ule? Au uchukue wote uwatie kwenye blender usage, upate mtu mmoja, bado hamfikii huyu mtu mmoja tu. Hatujaongeza Arafati hapo, hatujaongeza maji yaliyotulia hapo, hatujamuongeza hapo Alex Ngai chuma kile. Maana jana Ngai tunaenda uwanjani saa 9 ile kaingia zake live, piga zake safi, piga zake vyombo pale, ambia njooni, ambia njooni, iko live Instagram. Kazi ishaisha saa 9 hiyo. Mjumbe wa Excom ya Yanga anapiga zake vyombo katulia, anaambia wana Yanga njooni, jambo lishaisha hili. Na kweli jambo limeisha kweli. Kama hamtakubali kwamba Yanga imewaacha mbali, na sio tu kwenye pichi mnachokiona sasa hivi, sisi tumewaacha mbali kuanzia kwenye muundo hata wa kuendesha timu. Wakati Yanga hao wanafanya mabadiliko, wanaweka transformation mpya ya kuiongoza timu yao, pale ndiyo pumba na mchele ziliachana. Sijui kama hawaelewi hapa. Pale ndiyo pumba zilikuwa huku, mchele ukawa huku. Ile siku Yanga waliopiga kura kupitisha katiba yao mpya, pale ndio Yanga waliamua hizi pumba, huu mchele. Wekeza nguvu kwenye uongo, umewekeza nguvu kuchukua posho, kutafuta machawa wawili watatu, wakifanya jambo nenda kautetee mtandaoni, katusemee redioni, tupambanie, mwisho wa msimu vilio. Kama hawatakwenda kwenye ukweli, na huo ukweli unachukua muda, sio rahisi. Hivi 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 hawawezi kufika. Yanga level tuliofika sasa hivi ndugu zanguni ni level ya sio tu kuutawala huu mpira, ni kuutawala na kutoa shule. Yaani tuutawale mpira na tufundishe na wengine kuhusu mpira. Ndio level tuliofikia hiyo. Maana kama kutawala tushatawala sana hapa. Tuanze kufundisha sana watu wadogo namna gani ya kupata mafanikio kwenye football. Sisi tunajivunia sana viongozi ambao tuko nao, wamenyooka, hawaamini kwenye uzushi, hawaamini kwenye propaganda, hawaamini kwenye uongo. Na viongozi ambao wanasimama kwa ajili ya maslahi ya klabu. Alafu tuna wanachama kweli ambao wanaipenda klabu yetu. Hatuna wanachama maslahi hapa. Hatuna Yanga maslahi, tuna wanachama kweli. Mtu akishafika hatua amelipa shilingi 29,000 yake kwa ajili ya timu, huyo mtu anaipenda timu yake. Kwa ajili ya timu yake ifanye vizuri, huyo mtu anaipenda timu yake. Na tunapofungua msimu kama hivi, tunaanza kampeni yetu ya wanachama. Bwana wanachama, mwaka huu umeisha wa ada, tuanze kujisajili upya. Hayo ndo maandalizi ya ubingwa hayo sasa. Sio kama unaelewa, yani hapo tunaanza maandalizi ya ubingwa wa msimu unaofuatia. Ikifika tu hapa Julai mosi inshallah, tunaanza ya kampeni ya wanachama wa Yanga kuanza kujisajili kwenye mfumo wa wanachama kwa mwaka 25 26. Hamna timu inafanya hivyo, ni sisi peke yetu. Na hiyo ndio siri yetu kubwa. Timu yetu imenyooka kwenye mfumo wake wa uendeshaji. La kumalizia, tunakwenda Zanzibar, tunakwenda kucheza na Singida Black Stars. Hawa Singida msimu huu tumepata naye shida sana, japo tumechukua pointi 6. Mechi ya kwanza 1-0 kwa tabu. Mechi ya pili tumeshinda 2-1 kwa tabu. Huyu Singida tusipokuwa imara wana Yanga anaweza kutugea matokeo ya kushtua pale Zanzibar. Kwa hiyo ombi langu la mwisho kwa viongozi wetu wote wa matawi, tunatakiwa tukaze msuli kweli kweli kwenye hii mechi. Ni mechi kubwa, Kombe liko uwanjani na Mwenyezi Mungu akatujalie kwenye maandalizi yetu, tupambane tuchukue ili kombe tuweze kufunga historia msimu huu kwa makombe matano ambayo tuko nayo ndani ya klabu yetu. Nakaribisha maswali kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nitapokea maswali matano. Baada ya hapo tutafunga mkutano wetu siku ya leo. Karibu.
Naitwa Shomari, natokea Star TV na Radio Africa.
Ndio.
Kwanza niwapongeze Young Africans kwa matokeo kwa ubingwa, lakini pili, tufahamu labda katika mchezo wa jana kuna majeruhi yoyote kuelekea mchezo dhidi ya Singida wa fainali ya FA.
Shukrani.
Lakini swali lingine, mmefunga msimu wa 2024-2025 kwa ubingwa wa NBC Premier League wa nne mfululizo. Hapo awali kuelekea mchezo huu wa dabi yalisikika mengi sana kutoka kwa Yanga, ikiwepo kutokuwa na imani na TFF na bodi ya ligi. Je, msimamo huo bado upo?
Swala la jambo kwanza shukrani. Jambo la pili ilikuwa majeruhi. Yes, kwa mchezo wa jana namshukuru Mwenyezi Mungu hakuna majeruhi ambayo tumeyapata na Prince Dube anaendelea kuimarika taratibu. Hata jana tumempa dakika 45 na nimpongeze sana Prince Dube kwa mchezaji ambaye ni mbinafsi. Kwa jeraha la hamstring asingekubali kuingia kwenye pitch. Hamstring inaumiza kwelikweli. Hizi nyama za nyuma za paja kwa ambao mmecheza mpira zinavuta kwelikweli. Mchezaji ukiona amekubali kwenda kwenye pitch hata kwa dakika 45 kuipambania timu, maana yake huyu mtu ana mapenzi ya dhati na hii club. Kwa hiyo Dube anaendelea kuimarika na anakuwa sawa. Swali lako la tatu umeuliza kwamba imani kwa bodi ya ligi na TFF bado ipo au hatuna? Ndio swali lako, si ndio? Mimi nafikiri hili swala lilizaliwa na mchezo namba 180, si ndio bwana? Ndio likatufikisha hapo unaposema wewe. Na wote mnafahamu busara zilizotumika kuimaliza mechi namba 184. Mbele ya busara hiyo sisi Yanga hatuna neno la kuongeza. Mbele ya busara hiyo tunaamini kama ambavyo jana mechi imechezwa kwa haki na kila mtu kashuhudia football yenye viwango vya juu, kila mtu kafanya jukumu lake, mechi imekuwa safi. Tunaamini kipimo cha mechi ya jana, tunaamini ni imani yetu, kipimo cha mechi ya jana ndio kitakuwa kipimo cha ligi yetu kwa msimu unaokuja. Yaani tunaamini kwamba next season tutapata ligi ambayo inaisha pale mashabiki wanaondoka, wana discuss football 100%. Hakuna vitu vingine vya kujadiliwa zaidi ya mchezo wenyewe ulivyochezwa. Kwa tunaamini mechi ya jana ni kipimo kwetu sisi, ni kipimo kwa wapinzani, ni kipimo kwa wadau wote kwamba ndiyo standard ya ligi tunataka kuwa nayo msimu ujao inshallah. Karibu.
Asante. Naitwa Jaji kutoka Yoma. Swali langu ni kwenye kanuni inatoa wito kwa timu kutaka kuzungumza kuhusiana na uamuzi wa mwamuzi baada ya mchezo. Ilionekana kabla ya mchezo kama Yanga pia mlikuwa mfahamu kwamba waamuzi watakuwa wanatokea nje ya Tanzania. Pengine mngehoji baada ya mchezo. Je, mtaendelea kuhoji ama mmeridhika na uamuzi wa waamuzi?
Kwanza ambacho hujakifahamu, kanuni ile wewe umeisoma nusu labda, lakini kanuni ile inaelekeza club zitakuwa na nafasi ya kupinga uamuzi wa muamuzi aliyeteuliwa siku 3 kabla ya mchezo. Kwa hiyo mwamuzi kuna kabla, wakati na baada ya mchezo. Sisi hatukupinga mwamuzi yule kuchezesha dabi, tulihoji kuhusu vitu mbalimbali, na hivyo vitu siwezi kuvisema hapa kwa sababu kanuni hiyo hiyo inavielekeza vilabu kama ina vitu vya kuhoji, malalamiko, maoni, ni kuwasilisha kwa maandishi kwa TFF, na ndiyo taratibu ambayo club tuliifanya. Kwa tulichowaambia ni kwamba tumewasilisha barua yetu kwa TFF kuhusu mwamuzi, na ndiyo kanuni ilivyotuelekeza kufanya. Lakini tumezuiliwa kujadili hayo mambo kwenye vyombo vya habari, na ndio maana hatukujadili na nyie Nini tulikuwa tunawaza, tukawaandikia moja kwa moja TFF. Kwa kilichoendelea hapo ni mawasiliano ya TFF na vilabu kama kanuni zinavyoelekeza, na mambo yamekwenda vizuri alhamdulillah.
Mmeridhishwa na uamuzi wao?
Sio mimi kaka, kila mtu mwenye akili timamu ameridhishwa na uamuzi wa siku ya jana. Kila mtu mwenye akili timamu ameridhishwa na uamuzi wa mwamuzi wa siku ya jana. Kama kuna mtu atakuwa na mashaka na yule mwamuzi, basi mashaka ya kwanza yapo kwenye kichwa chake, sio yule mwamuzi. Hatusemi kwamba Aba amefanya kwa 100%, lakini tumeona akifanya, na sio kuna wakati fulani jana niliona wakati Pacome kapewa kadi ya njano, walianza kuandika mitandaoni kutuzodoa, lakini tulikuwa tunajua huyu mtu anasimamia kiwango kile kile ambacho tunaamini mechi itakuwa zichezeshwe. Kwa hiyo mtu ambaye atampinga ule mwamuzi wa jana, shida ipo kwenye kichwa chake kaka. Lakini amejitahidi sana kuchezesha mechi kwa spidi ya ile mechi, kasi ya ile mechi, uamuzi wa matukio, na tunaamini kwa asilimia kubwa alifanikiwa. Tumpongeze kwa hilo. Karibu.
Kwanza ni wapongeze klabu ya Young African kwa ushindi huu ambao umepatikana siku ya jana, lakini swali la msingi ambalo nataka kuliuliza kwa muda huu ni kuhusu uthibitisho wako ambao kuelekea mechi ya tarehe 29. Je, kuna sakata la Yanga na TFF ni kama lilifunikwa na huu mchezo wa namba 184. Vipi Yanga na TFF imebalance mizani?
Mara ya mwisho kama mnakumbuka, mtendaji mkuu wa klabu yetu alikwenda TFF, na alipotoka pale TFF alizungumza kwamba amewasilisha barua yetu pale TFF, na sisi kama club tunaamini taasisi hizi zinawasiliana kwa njia ya barua. Mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Pakitokea shida yoyote tutawaambia, bana, tumeshindwa kwenda Zanzibar kwa sababu hii na hii na hii. Lakini mara mazungumzo yanakwenda, maana ya mazungumzo kwa taasisi kuwasiliana yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufikia hiyo siku ya mchezo wa 29 jambo hili litakuwa limemalizwa. Na umalizaji kwa upande wa Yanga ni rahisi tu, hela yake basi. Kwa tunaamini jambo hili litakuwa limemalizwa na mbungi itakuwa basi.
Naomba uthibitishe kidogo kwa sababu TFF walisema kwamba madeni, pesa yenu ilikuwa inalipa madeni. Je, ni kweli?
Nimekwambia vizuri ndugu yangu, taasisi hizi zinawasiliana kwa barua, na ndiyo standard ya taasisi kubwa kama hizi. Lazima mtumiane barua, mfanye hizo discussion na watu waweze kuelewa. Sasa hivi ndio taratibu hizo zinaendelea hapo katikati. Kwa hiyo siwezi mimi kuja kuzisemea zimefikia hapa mpaka sijapewa sijafika tamati na nikaambiwa nikazisemea. Kwa hiyo timu inaendelea kama ilivyokuwa na 184, timu ilikuwa inaendelea na maandalizi yake, lakini taratibu nyingine zinashughulikiwa. Kwa hiyo na hilo pakitokea changamoto ya kukwamisha, tutakuja kuwaambia, wala hakuna shida, tutakuja kuwaeleza wanachama, mashabiki wetu watafahamu bana, kuna changamoto hii, tumeshindwa kucheza mechi ya Zanzibar, lakini jambo likienda sawa tutacheza hiyo mechi inshallah. Kwa taratibu zinaendelea. Kwa hatuwezi kukaa hapo tukazizungumzia taratibu ambazo tayari kiofisi zimeshaanza kufanyika. Karibu.
Ali, nikurudishe nyuma hapo kwenye mazungumzo yako, umesema kwamba moja ya mpango ambao mnao ni kumfunga mtani wako mara 10, lakini wao bado wanatamba na rekodi ya Kibadeni kufunga hat-trick katika michezo ya dabi, lakini pia wanatamba na goli 6 ikiwa bado hamjavunja rekodi ya hat-trick.
Mara 10 mfululizo.
Hii imekaaje?
Sisi bwana hatuna shida na hizo hat-trick hizo. Sisi tuna shida kama hivi. Wamekuja uwanjani, tumewaweka, tumekunywa supu. Basi shida sijui hat-trick wala kama hivi tu. Wamejichanganya, wamekuja, Pacome kawakimbiza, tumekunywa supu. Hivi mmeona asubuhi nimemgia Pacome milioni 2, mmeona nyie? 2 millions. Ha. Huyu anaita ya kweli. Wao wananichukuliaje mimi? Njoo hapa. Hii hela niliyomgea Pacome asubuhi, njoo hapa. Wewe njoo usiuamini. Unaelewa?
Au Kifaransa uelewi? Kweli eh? 2 million. Pacome bwana, tuliwekeana ahadi mimi na yeye. Nafikiri ilikuwa ni Mbeya eh? Mbeya Lwatani eh? Tuliwekeana ahadi mimi na yeye. Nikamwambia Pacome kwenye Kariakoo Derby, sababu na mimi naye napenda purukushani. Walivyokuwa wanamjaza yule mtoto kule, nikasema hapana, sisi tuna mtu wetu hapa. Nikaambia sikiliza ndugu yangu, kwenye hii mechi una kazi hizi mbili za kufanya. Kwanza una kazi ya kuamua hatima ya MVP wa ligi msimu huu, ipo ndani ya himaya yako. La pili, kuna kama kaubishani bishani hivi, eti wewe sijui na nani eh. Kwa nikamwambia Pacome, kwenye hii mechi ukiweka assist na kugea milioni 1, ukifunga goli na kugea milioni 1. Kwa hiyo Pacome angefunga goli 3 jana na assist 2, maana yake ningempa leo milioni 5. Lakini ameishia kwenye assist 1 na goli 1. Maana yake amepata milioni yake 2. Sasa bahati mbaya asubuhi tu nimeamka baada ya kumtumia Pacome na kuposti mimi naye goalkeeper Djigui Diarra akaniambia, we kijana na mimi kibunda changu. Kaomba naye kibunda. Sawa kuwa alhamdulillah pesa ipo hapa, Diarra na yeye mtashuhudia mwamala wake. Tamtia naye mwamala. Diarra amekwenda mechi 3 za Kariakoo Derby na clean sheet. Alafu kuna watu wanafananisha kifo na usingizi. Mtu anashupaza shingo. Si ndio maana kama mmetuangalia msimu huu tumeacha majibu patikane kwenye pitch. Si nani kipa bora, tumeacha macho yaone, tusibishane bishane sana. Tumeacha macho, wewe macho yaone. Wewe ukibishana ukweli ni wewe na dhambi zako na Mungu wako. Ukiambiwa nani MVP wa ligi, tumeacha wenye macho waone. Unajua ligi maana ya MVP, kuna mtu mmoja wa Kola alisema ni mchezaji mwenye hela nyingi, si nani yule? MVP ni most valuable player. Kwa tafsiri sahihi na rahisi, yani icon ya ligi yenu, yani mpira wenu icon, mnaweza kumchukua. Si mmesoma shule nyie? Yakijaga ile mitihani ya shule kushindana, tulikuwa tuendagi wote pale. Nakumbuka nyie? Mwalimu alikuwa anaingia darasani anachagua Ali Shabani Kamwe njoo. Nyie wengine hamjui naenda kufanya, kumbe naenda kushindania shule. Nyie pia mlikuwa mnaitwa? Au ndio nyie mlikuwa mnasubiri tu mahafali ya shule? Mashindano yale ya shule kushindana, tulikuwa hatuendi wote. Anachukuliwa mtu mmoja wawili wanakwenda kuwakilisha shule. Kwa hiyo unaposikia MVP wa ligi, maana yake tunaweza kuiangalia ligi ya South Africa, tunaweza kuiangalia ligi ya Misri, ligi ya Morocco, na sisi Tanzania tukasema kiwango chetu cha mpira cha ubora ni hiki, kwa maana huu ndio MVP. Yaani watu mtu akigugo who is the MVP of Tanzania Premier League, anatakiwa amuone Pacome, sio aone penati mfululu, sio mtu aone manini mafriki kitu. No. Mtu anatakiwa aone, hata akiingia YouTube, bana Pacome, akiandika Pacome Zouzoua, anaona kifua mbio, kachukuliwa mtu kapinduliwa, imewekwa hapa, imekevu kamba. Sio mtu anaangalia who is the MVP of Tanzania Premier League, cha kwanza analetewa pale free kick au penalty. Ah jamani. Hiyo ndio tofauti jamani ya MVP na MPG. MVP ni Pacome kwa maana ya most valuable player, alafu kuna MPG,
Most penalty goal.
most penalties goals. Wampe cheo chake huyo mtu, apewe tuzo yake, MPG wa ligi mapema kabla hajarudi kwao, wampe tuzo yake. Lakini ikija kwenye MVP, jamani, si mmeona? Nyinyi wenyewe mmeona. Aliposti juzi, miongoni mwa wachezaji ambao nawaheshimu sana kwenye mpira wa Tanzania ni yule fullback wa kushoto wa Simba, nani yule? Mohamed Hussein. Tunamheshimu sana, ni legend kwenye hii game, kafanya mengi mazuri. Juzi aliposti kwamba ukiona ulinzi ni mkubwa ujue usalama. Ule upande wa Pacome ulinzi ulikuwa mkubwa. Walikuwa wanaenda watu watano kule.
Sababu walikuwa wanajua usalama 1v1 huku ni mdogo. Na walipomwachia yule mtu 1v1 tukapata picha za hivi zile. Kwa hiyo tumemaliza hii swala lako bwana.